Nadhani kila mmoja ameona mwenendo wa timu yetu, na unapojua siku zote kunapokuwa na shida, kunapokuwa na tatizo, ni lazima ujaribu kuchukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuweza kunusuru ile hali. Kwa hiyo, kwa sababu tumeona kwamba matokeo sio mazuri, na kwa sababu wenye mamlaka ama wenye majukumu ya kurekebisha hiyo hali ni benchi la ufundi. Kwa hiyo baada ya kukaa na kocha mara mbili mara tatu, tumeona kwamba mambo bado hayajakaa vizuri, basi tukakubaliana kwamba apumzike, labda inawezekana mambo yakaa vizuri. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kutafuta namna gani tutakaa sawa.
Na maamuzi haya yamekuja haraka ikiwa ni saa chache tu baada ya timu kutoka sare. Pengine mmechukua juhudi gani kuweza kuhakikisha mna nusuru hali ya namna hii kupata matokeo mazuri, kwa sababu Yanga imecheza mechi 6, imepata sare mechi 4, imetoa draw, imefunga moja na kushinda moja.
Nadhani maamuzi ya haraka ndio kama hayo ulivyosema. Tuliamua kukaa, tumekaa wote, bahati nzuri viongozi, kamati yangu ya ufundi, viongozi wa kamati ya utendaji pamoja na benchi la ufundi, tukaongea na mwisho wa siku tukakubaliana kwamba hebu ngoja tujaribu kupita njia nyingine tuone kama tunaweza tukanusuru hii hali.
Hatua inayofuata sasa ni kuundwa kwa benchi jipya ambayo mchakato wake ukoje sasa, mwenyekiti?
Ndani ya muda mfupi sana, ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili tutakuwa tayari tumeshapata benchi jipya la ufundi, na bahati nzuri tuna wiki kama tatu hivi za mapumziko kupisha michuano ya kimataifa. Kwa hiyo basi nadhani mwalimu atakayekuja na atakuwa mwalimu wa viwango vya juu sana, atapata muda wa kukaa na wachezaji japo kuwasoma kwa muda wa hizo wiki.
Tutarajie panga hili linaweza likawa na mwendelezo kwa wachezaji na nini?
Kwa kweli hata wao wenyewe tumeongea nao, tumeambiwa kwamba sababu kubwa ya kuondoka benchi la ufundi ni wao. Kwa hiyo maana yake kwa mchezaji yule ambaye tutaona hajitumi kwa ajili ya kuitetea nembo ya klabu, basi naye hatutakuwa na salia mtume.
Asante sana.